Nimepewa niseme na huku tumewekewa nembo ya maneno, ujumbe wa leo, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mabadiliko ya fikra. Kwa nini, kwa nini, kwa nini maudhui hii? Haraka inakupa fikra kwamba Nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabiyul ulama, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa utandawazi. Amekuja na ujumbe unaokwenda na wakati. Kila zama na fikra za zama hizo, ufumbuzi wake na njia zake utauona katika risala kamili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahusiano mazuri, siasa na uchumi, elimu, utalii na mengineyo. Kadiri dunia inavyokwenda mbele, unaona upana wa hilo kwenye ujumbe alioleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mabadiliko ya fikra. Maono ya watu kusema dunia si yetu, kuna haja ya kutusaidiwe wenyewe akina nani kama sisi si yetu? Nani wenyewe? Je, katika dunia sisi ni wapangaji? Kama na sisi ni wahusika wa dunia, tunakwenda mbele, nini mitazamo yetu? Tukimzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake tunawazungumza Waislamu na Uislamu. Naona viongozi wa dini waliojazana hapa, lakini pia tuna viongozi wa kiserikali ambao tunao hapa. Hawa wote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewatembelea kwenye mafundisho yao. Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, waziri wa ujenzi na barabara, tunaye hapa, anatamani pamoja na yale aliyoyajua katika madrasa aliyosoma, anapomsikiliza na kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aone Uislamu unamuelekeza nini katika shughuli za nchi. Watu wasije wakadhani Uislamu unaishia kwenye kuswali na kufunga tu, kuhiji na kutoa sadaka basi, bali hata uendeshaji wa dunia Uislamu pia umefundisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mabadiliko ya fikra. Tumejipangaje? Turidhie tu kwa kasida na dufu? Turidhie tu kwa tawassuli na mdadi? Turidhie tu kwa biashara na ndoa? Ama dunia inatuhusu? Niwaombe ndugu Waislamu, msimu wa Maulidi umekuja, tumsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa zama na nyakati zinavyokwenda. Imamu wa msikiti, wajua kwamba wewe umerithi kazi ya Bwana Mtume Muhammad, kazi ya kuitangaza dini, lakini na uchumi pia. Mwalimu wa madrasa asomeshe Qur'ani, lakini na dunia pia. Mara kadhaa nimemsikia babu yangu, rafiki yangu, mjumbe wa baraza la ulama, mwakilishi wa Mufti Sheikh Jongo, akihamasisha watu waingie mpaka katika vinyang'anyiro vya serikali, serikali ya mtaa, Udiwani, ubunge na kadhalika. Tunajipangaje? Malalamiko yamekuwa mengi upande wa Waislamu wakati tuna kila kitu kwenye dini yetu. 77 Qasas, sehemu ndogo ikutoshe. Qasas aya nambari 77, wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau nafasi yako, hali yako katika hii dunia. Qur'ani inahimiza pia watu watengeneze dunia yao, watengeneze mipango yao. Mara moja nilimsikia shekhe wa mkoa akizungumzia suala la kuhifadhi Qur'ani. Mripuko wa jamii yetu katika kuhifadhi Qur'ani ni jambo zuri kupita maelezo, lakini tuishie katika kuhifadhi Qur'ani tu. Hawa watu wanaohifadhi Qur'ani hawa leo watakwenda misikitini kuswalisha, kama dini hawajaisoma vizuri, wanaswalisha Qur'ani bila ya fiqhi. Nilimsikia akisema shekhe wa mkoa maneno mazuri sana. Wanaoweka vitengo vya kuhifadhisha Qur'ani, kuna haja sasa ya kusogea kwa mujibu wa vichwa vya wanafunzi. Wale ambao vichwa vyao vinaweza kuhimili fiqhi wasomeshwe fiqhi kisawasawa, si kuimba Qur'ani kama bulbul. Wale ambao wanamudu kusoma na sekula wasomeshwe sekula pia, wahifadhi Qur'ani na wasome sekula. Ikitokea ameingia katika kinyang'anyiro, tuna mtu ambaye tunasema Muislamu bimaana alkalima, Qur'ani yanayo na dini anaijua, Qur'ani yanayo lakini pia na sekula anayo. Ibn al-Jazari, Sheikh Kaporo nimemuona hapa, ni mfano. Wameanza kuhifadhisha Qur'ani huko nyuma miaka kadha, wakaona bado haitoshi, wakaweka na kitengo cha durusu Islamia ndani, watu wasome fiqhi, wasome nahau, wasome kila kitu. Lakini wengine wakaenda kusoma. Leo Sheikh Kaporo, pongezi, ana timu kubwa, watu wana digrii 1 mpaka 2, zaidi ya 30 kupitia Ibn al-Jazari. Unakutana na hafidhul Quran lakini ana digrii katika biology, ana digrii katika kadha. Tunahitaji hilo. Haina maana wazee wetu walikosea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mabadiliko ya fikra. Tusigande pale, tusogee mbele. Jitihada zinahitajika. Ni jambo la fedhea kuwaona wasomi wa dini eti wanagombania kasida. Ya subhana, fa aina tadhhabun? Wana dini ugomvi kasida. Wana dini, kwa nini sisi hatukuchimba mdadi pale? Tuna mengi ya kufanya. Huyu anafanya hili, huyu anafanya ile, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mabadiliko ya fikra. Anwani imetoka kwa shekhe wa mkoa anayejitambua, anatuamsha sisi watu wake tusiwe na fikra mgando kwamba mimi imamu khalas imeisha. Tuamke na mipango mingine. Babu yangu Shekhe Jongo, tusiishie tu huyo. Leo mzee Jongo yupo hapa, lakini analima huko mikorosho, mihogo, nini. Fanya hivyo, kafie mbele huko, vinginevyo tutasumbuana mjini hapa, kazi na umri. Lakini pia na sisi vijana munatufundisha, somesheni dini, lakini jishughulisheni. Taniwia radhi, yani unakaa msomi wa dini unasubiri watu wafe.
Ili mpango iende. Sasa mtu kafa akiamua afanye kila kitu wenyewe familia, wewe unakula nini? Lazima tujitume. Katika zile iktibasati za Ahmad Shauqi, moja alipata kusema, alifanya iktibasi katika maneno ya Imamu Ali bin Abi Talib, wama nailul matalibi bitamanni walakin tu'khadhu dunya ghillaba wamasta'sa ala qaumin manalu idhil iqdamu kana lahum rikaba. Dunia inavyokwenda si wakati tena wa imamu kuvaa kanzu mbovu. Unakuja na koti limetoboka kama unafuga nyuki, si muda huu. Kuna wakati hali ilikuwa ngumu, hakuna jinsi tuvae hivyo, lakini kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala maendeleo yanapatikana. Makoti unaiona inapendeza, kila mmoja hapa kapendeza, mpaka mheshimiwa meya wa jiji Kumbi la Moto anamelemeta, Mzaramo huyu. Haikuwa kazi rahisi mtu kutoka huko Msanga Ngongele kuvaa koti kama hili. Tunakwenda mbele, mheshimiwa meya. Wama nailul matalibi bitamanni, kamwe. Wanajua wenyewe mahijazia mbele imetiwa babu za ila litaakidi madhumuni aljumla. Wama nailul matalibi bitamanni, kamwe kamwe haikuwa mtu kufanikiwa malengo yake kwa kutamani tamani na kuwazawaza tu, hapana. Walakin tu'khadhu dunya ghillaba ghallaba, lakini dunia mtu anafanikiwa kuipata kwa kupambana, kwa kustruggle. Sasa unapoiangalia na fikra hizi Mtume kaja kutufundisha aina alkhalalu, kasoro, kila kitu Uislamu upo, kasoro yetu iko wapi? Matumizi mabaya ya neno mpango wa Mungu, ndipo tulipofeli hapa na kwenda kukaa kwenye matumizi mabaya ya neno mpango wa Mungu ndio unatufelisha, tunalitumia vibaya. Nguzo ya sita katika nguzo ya imani, wal imanu bil qadari, tunatumia vibaya. Hatutaki kujishughulisha, kapanga Mungu bwana, Mungu akitaka nitatajirika, hataki basi. Unatajirikaje ujishughulishi? Ndoto za Alinacha katika kitabu cha Abu Nuwasi kuna hadithi ya Mlima Dole. Kuna hadithi ya mtu anaitwa Mlima Dole. Yaani wenzake walivuna sana akaumia, mwakani na mimi nitalima. Mvivu mmoja. Ilipofika mwakani alipiga jembe mbili kiuno, kinasema hapa kwa kuwa ndio siku ya kwanza hamna wasiwasi, kesho nikianza sasa mpaka pale. Ilipofika kesho jembe mbili, lakini bado siku, nikianza sasa hapa mpaka pale, mpaka msimu unakwisha, robo eka hajapata. Hadithi ya Mlima Dole. Wama nailul matalibi bitamanni walakin tukhadhu dunya ghillaba wamasta'sa ala qaumin manalu, kamwe hayajawahi kushindikana kupatikana kwa watu wowote matarajio yao, mipango yao. Idhil iqdamu kana lahum rikaba, pale ilipokuwa kusonga mbele ilikuwa ndiyo usafiri wao. Wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, tunasoma sana sira, lakini kuna haja ya kuamka. Angalieni misikitini kwetu inaungua feni ya 70,000, anakwenda kutafuta mfadhili. Feni ya 70,000 imeungua, anatafutwa mfadhili. Kawa kipaza sauti cha 50,000 kimeungua, anatafutwa mfadhili. Msikiti una waumini zaidi ya 100. Ala, msala unaotandikwa pale kwenye kimihrabu kwa imamu umekwisha. Anatumiwa message Mheshimiwa Ulega, msala wetu kwenye mihrabu umeisha. Msala. Na sisi tuna haja ya kupambania hilo. Nikae chini, ujumbe wangu wa leo kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mabadiliko ya fikra, walimu wa dini tuhakikishe Tunawafundisha watu pambano la maisha, alhayatu kifahu, maisha ni mapambano. Lakini tuwahimize watu wanaohifadhisha Qur'ani kwa wakati tuliokuwa nao, dini isomeshwe na sekula, watu wasome, badala ya kuwa tunalalamika lalamika sijui serikali na kimya. Piga kimya Muislamu, piga kazi, tusomeshe, wataona tuko mbele. Anakwenda mtu ana tai, ana suti, ana kila kitu. Sema kwa kweli inatupa shida. Nitoe kisa kimoja cha hakika kilichotokea, cha hakika, simtaji kiongozi. Kuna mtu alikuwa anaitafuta tumswalie Mtume, kiongozi wa serikali Muislamu, katafuta katafuta, inampa shida. Alitoka tu Mtume oye, anatafuta wanasemaga vipi vile. Msimuone Mheshimiwa Ulega mpaka mukaddima wa salatu wa salam, huyu mwana madrasa Nurul Yaqini. Kuna wengine shughuli kishindo, kaja ndugu Waislamu, anatafuta wanasemaga nini, katoka tu Mtume oye, sio huku jamani. Sasa tutengeneze watu ambao watakwenda huko, hatutosikia Mtume oye, na wala tutasikia kama alivyosema Bwana Mtume SAW, hatutosikia, tutasikia sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.